Nyingi kali nzuri, lakini Bucha Seleman Kidunda umeonekana ni mfupa mgumu kwa Watanzania. William kuacha belti hapa, lilikuwa ni pambano la namna gani?
Pambano lilikuwa nzuri, lilikuwa ni close fight na ndio maana matokeo yametoka kama yalivyotoka.
Watanzania wengi wanaamini kama kuna mmoja alideserve kushinda katika hili pambano, na nyinyi ndio mlikuwa majaji, hiko mnakizungumziaje?
Yaani kwenye kushinda mtu anashinda na kwenye kushindwa mtu anashinda. Mimi hapa ni jaji na ni referee. Siwezi kuongelea ushindi wa mtu au kushindwa kwa mtu. Mimi kama Pendo Njau, mimi kama referee, nimeona pambano lilikuwa ni close na matokeo yalivyotoka, majaji wametoka kama walivyoona. Kwa hiyo tuwapongeze tu majaji na watu waliofanya kazi kwa ujumla.
William ni bondia namna gani?
Ni BONDIA MZURI, Kidunda pia ni BONDIA MZURI SANA, kwa sababu ukiangalia uchezaji wa Kidunda na uchezaji wake haujapoteana sana, na ndio maana wote walikuwa wanacheza kwa kujidefense, na mechi ilikuwa nzuri kusema ukweli.
Seleman Kidunda licha ya jini makata, lakini leo makata yake yaligoma kuonyesha kama ambavyo watu wengi walivyokuwa wanatarajia. Unadhani nini kilisababisha?
Yaani kwa sababu bondia yule ni mzuri. Kwa Selemani sio kama majini sijui manini amekata. Sele amecheza vizuri sana mwanzo mwisho. Na yule South Africa akacheza vizuri sana mwanzo mwisho. Kwa hiyo wote walicheza vizuri. Yaani tuwape pongezi kwa sababu walifanya vizuri.
Unajua ni somo la namna gani kwa mabondia wetu?
Ni somo zuri sana, na kwa sababu ni watu tu kujifunza, kuangalia makosa ya mwenzio ili wewe uweze kufanya vizuri.
Neno lako la mwisho, lakini pia pambano jingine lilokuvutia zaidi ni lipi?
La Jessica na la Nasibu na pambano la mapambano yote yalikuwa mazuri, na pambano la Salimu Mjengo. Mapambano yote yalikuwa mazuri, lakini mapambano ambayo nimeweza kuyaangalia kwa ku relax, pambano la Jessica, pambano la Salim na pambano la Nasibu na la Kidunda. Mapambano yote yalikuwa yanavutia, lakini hata mahali ambayo nilikuwa nashindwa kuangalia kwa muda kutokana na movement, lakini yalikuwa ni mazuri.
Jessica ameshinda dhidi ya Lulu Kayage. Lulu aliamini kwamba leo ingekuwa ni siku yake bora ya kurudi kwenye ngumi, lakini mambo yamekuwa tofauti. Jessica amemkanda Lulu. Unazungumziaje ushindi wa Jessica?
Hongera kwa Jessica, kwanza ameweza kufuta loss yake, ni kitu kizuri na mimi nimefurahi. Aongeze discipline, awaheshimu walimu wake, atafika mbali.
Mwingine nani unatamani acheze na Jessica?
Yoyote tu, mimi siwezi kumchagulia bondia.
Mainako na nani?
Hapana, yoyote mimi siwezi kumchagulia bondia.
Stumai
Si kama wanaendana kilo ni sawa, wakicheza kama na kama renki wanaendana na kama wanaona ni sawa wanacheza.
au revenge ya Sara?
Si vovote itakavyokuwa, mimi sio promoter, mimi ni referee, mimi ni judge, ni supervisor.
Sara Joe. Lakini unatamani.
Hiyo hiyo vovote itakavyokuwa.
Wewe unamtaka Sara arudi tena Dar es Salaam.
Siwezi kumtaka kwa sababu mimi sipigani. Jessica ndo anaweza kusema. Mimi nabaki ni mama mzazi na nabaki ni kuwa ni referee na judge.
Lakini vita watoto si unaitaka tena uione?
Siwezi kusema nataka au sitaki. Vovote itakavyokuwa, waki revenge ni sawa, wasipo revenge ni sawa. Mimi ni mama. Mimi ni mama kwa wote.
Kauli wakataza.
Kwa nini wakatazi?
Kwa mkipigana utumbo unanicheza.
Wenyewe wanatafuta hela. Hapana, wenyewe wanatafuta hela. Ikitokea promoter kafika hela, Sara akiona hela ni sawa, Jessica akiona hela ni sawa, wanacheza.
Shukrani.
Karibu.